Na dakika 3 tu za kupiga tukio.
Sawa master.
Hata mimi natamani sana, maana wewe pekee ndio unajua kunidekeza. Au nije nyumbani kwako Dante?
Hapana, nyumbani kwangu sio salama. Kama vipi tukutane Ukonga Restaurant mida ya saa 7 mchana.
Skoba. Naam.
Geuza gari haraka.
Kuna nini master?
Master, uko sawa?
Nimesema tunaelekea Ukonga Restaurant sasa hivi, hakuna kupinga. Geuza gari Skoba.
Skoba, geuza gari.
Baby, at least leo niko na furaha kipenzi changu.
Kweli kipenzi changu?
Unajua natamani sana yani wewe ndio ungekuwa baba mjengo, tunaishi wote, tunafurahi, tunaenjoy. Lile lishetani lile, yani akili yangu kabisa iko hata kwake.
Natamani hata mimi ingekuwa hivyo.
Tunapendana, hatuwezi kuachana.
Sijawahi kuona mke wangu akiwa na furaha namna hii. And this is too much. Nipishe.
Unataka kufanya nini master?
Unamwona mwanamke ninayempenda kuliko kitu chochote katika hii dunia yuko na mwanaume mwingine, alafu unaniuliza nataka kufanya nini? Are you mad? Are you mad Dizo?
Okay, sawa. Na vipi kama nikisema kwamba huyo mwanamke ambaye unasema wewe unampenda kuliko kitu chochote, muda huu yuko pale amekaa na mwanaume ambaye anampenda kuliko kitu chochote?
Hey! Unaweza kufunga mdomo wako? Unaweza kufunga huo mdomo wako kabla sijakushoot wewe?
Yes, naweza. Endapo na wewe utafunga hizo fikra zako mbovu ulizokuwa nazo kichwani.
Mimi ni nani?
Dizo, kama vipi mwache tu akamharibie wewe.
Kabisa. Mwache akamwage ubongo. Mambo yaishe. Master, kamharibie.
Ya vijana, mmeshajiuliza kama endapo akienda kumharibia nini kitatokea? Yeye ndo ataharibikiwa. Rudi kwenye gari Master Aquino.
Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao.
Ni
wewe nachagua, sisemi no, sisemi oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi oh, sisemi oh baby, uko sawa na.
Vipi master? Wewe ulishawahi kutenga muda wako na kumwimbia mwanamke wako hata mara moja?
Hapana.
Tizama mwanamke wako anavyoenjoy kuimbiwa.
Yeah, naona.
Usipanic master. Unapaswa ujifunze ni vitu gani vilimfanya jamaa muini mke wako, kisha hivyo vitu ukavifanya wewe.
Okay.
Na kusi usije mimi solemba, najisi na mimi nisije kuacha wewe solemba, na tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, so rahisi amini mimi nawe tukatengana, usiende mbali nami, mimi bado nakupenda, usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda.
Ah, kudadiki.
Relax master. Tulia. Najua inauma, lakini ndio dawa. Unapaswa ujifunze ni vitu gani anavipenda mke wako ili ukamfanyie na uuteke moyo wake.
Ah, hii sio sawa, hii sio sawa jamani.
Hapana, ni sawa. Ni sawa kabisa. Tuliza munkari master.
Sawa, sawa, natulia. Okay.
Ila Dizo, unajua unamshauri master ujinga. Yule alitakiwa aende akapewe kubwa ili iwe fundisho kwa wapuuzi wenzie kama yeye.
Kama vipi nitume hata mimi nikamfia tu risasi ya matako.
Tulieni vijana. Nyie hamjui chochote kuhusiana na ndoa.
Baby, unajua siku ya leo imekuwa siku ya kipekee sana. Yaani siku ya tofauti mno. Hata usingizi nahisi nitapata vizuri, nitalala vizuri mno yani. Kwa sababu nimekutana na wewe kipenzi changu.
Hata mimi malkia wangu, nahisi leo nitaota njozi nono sana.
Na uhakikishe unaniota mimi.
Ni mwote nani zaidi yako kipenzi changu? Nyonga mkalia ini.
Na ndio maana nakupenda.
Tunapendana, tunapendana. Mimi na wewe.
Si mnaona? Si mnaona anavyodharau simu yangu? Tena ananuna kabisa. Ah!
Moyo unaji
Okay. Let me try again.
kupambana na hisia hizi, lakini nashindwa. Laiti kama ningepata wa kunipenda na udhaifu wangu, ningeishi naye.
Halo.
Halo.
Uko wapi?
Niko kwa shangazi.
Ah, okay. Msalimie shangazi.
Sawa.
Nye. Hebu acheni mizaa vijana wadogo.
Nani atanipenda? Oh, na ubaya wote, na ubaya. Nani atanijali?
Dante, huyu jamaa amenipigia simu na kuanza kuniuliza niko wapi. Na hofu sije kama shushushu wake ameniona afu ashampelekea umbea.
Licha tu ya mashushushu, huyu jamaa anakuwa na machari sana. Unaweza ukaona tumekaa hapa, ghafla huyu ameingia. Hata hivyo rudi tu nyumbani kipenzi changu. Tumefurahi sana hata hivyo.
Asante sana Dante, nakushukuru mno.
Oa Masela. Shemeji kashaondoka tayari. Tuweze tu ni yule bwana tukambinye vinyanya mshenzi pale tumchezeshe. Au vipi?
Ya kweli.
Tulia kijana mdogo. Siku zote vita ya mapenzi haipigani mwilini, bali vita ya mapenzi huwa inapiganwa ndani ya mioyo. Master Aquino, shuke chini. Umejifunza nini Master? Okay, sio mbaya. Acha nikwambie nilichojifunza mimi. Mimi nimejifunza kwamba mke wako anapenda sana kuimbiwa. Na kingine nilichojifunza ni kwamba mke wako anapenda sana kushikwashikwa mashavu. Na jambo lingine nililojifunza ni kwamba mke wako anapenda kukisiwa kwenye paji la uso. Tafadhali Master, usimtumie yule kijana kama adui yako. Embu ibadilishe hiyo dhana. Badala yake umtumie yule kijana kama mwalimu mzuri anayekufundisha namna gani ya kuishi na mkeo.
Okay. Naomba niende nyumbani.
Okay, but kumbuka kwamba leo hatujafanya kazi yoyote. Hivyo fanya uwezavyo. Kesho tukutane mapema kwa ajili ya mipango ya kesho kutwa. Ikiwezekana mwage kabisa mkeo kwamba hautorudi siku mbili, ili upate walau siku moja ya kutuliza akili yako.
Okay.
Mamsafu wangu, mke wangu.
Abeme yangu.
Hebu acha kuitikia kama me. Sauti ya mbuzi ambaye hajavale. Hebu weka chai ya moto niletee.
We naye mambo yako, si useme tu kama unataka chai.
Nataka chai japo sio ya maziwa. Iwe ya rangi lakini imebarikiwa. Weka pilipili, tangawizi malizia. Fanya haraka mimi na njaa maidia.
Yaani wewe tangu ujana wako hadi leo hujakata tamaa tu na kurapa. Maana umerapwe na hata bado hujatoboa.
Kukata tamaa mwiko daima mbele kama Yanga. Siachi kuimba hata mnishikie panga. Na sitoacha kuimba hata kama sijatoboa. Au mama yangu naona ninakuboa. Acha ninywe chai kwanza maana itapoa.
Hivi wewe mzee, chai ya moto na pombe wapi na wapi?
Shangaa nami.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine, unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei kitonga.
Bei kitonga.
Ni nani atanipenda mimi? Ni nani atanijali mimi? Ni nani atanipokea mimi? Ni nani atanielewa mimi? Malgré mes défauts, nani atanipenda? Je suis mauvais, nani atanijali? Hata kama nina tabia mbaya, qui va m'aimer?
Boss, sasa hizi
Malgré mes défauts, j'ai droit à l'amour. Usiku umefika, taa imezimwa, najiona niko peke yangu, nikijiona kwenye kioo nachanganyikiwa. Yeah. Je me force comme un homme, mais ça ne va pas. Je ne sais pas quoi faire. Je n'attends aucune fois dans mon corps, je suis
Umeshafika nyumbani?
Yeah, at home.
seul. Nikiwa na marafiki najikaza sana, nikiwa peke yangu naishiwa nguvu, naishiwa nguvu.
Usije ukampiga mkeo Aquino. Fanya kama nilivyokuambia. Mtumie huyo jamaa kuwa mfano bora kwako.
Okay, poa.
Moyo unajitahidi kupambana na hisia hizi, lakini nashindwa. Laiti kama ningepata wa kunipenda na udhaifu wangu, ningeishi naye kwa amani. Hey. Nimejaribu kuficha, kubadilisha njia zangu, lakini mambo hayaendi.
Wewe vipi?
Ama hujapenda? Basi wacha nikuimbie mke wangu. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, sijali mengi maneno. Okay, wife, naweza pia kudance. Naweza nikadance kwa ajili yako.
Najua Mungu unaona Ninayoyaishi tena ninaamini, yeah. Ipo siku nitapata amani. Nani atanipenda ubaya, tabia zangu mbaya, nani atanipenda? Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, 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 bad boy. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi.
Zebuu, wewe ni mke wangu na mimi niliyesimama hapa mbele yako ni mume wako Zebuu, na huna namna yoyote ya kulikataa hilo. La unataka ama hautaki, nina haki ya kupata chochote kutoka kwako na ni wajibu wako kunitimizia mimi hitaji la moyo wangu. Lakini cha ajabu, nikija tulale unanikwepa.
Sijisikie.
Twende tukalale Zebuu.
Sitaki.
Wewe mpuuzi ni?
Niache. Niache. Unataka kunibaka, si ndio?
Vyovyote vile. Zebuu, wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako na ninastahili kupewa nyumba na wewe.
Okay. Nibake.
Okay. Your wish is my command.